Kuanzia staff wetu wote wanaishi kwa hiyo area, na hii kazi inamsaidia wao, familia yao na mjirani zao. Sisi tuna rely na hiyo maji ya bahari, na hii maji ya bahari iko na timing zake. Kuna saa zingine hatuwezi fanya kazi kwa sababu maji iko chini ama iko juu sana na kuna risk ya safety. So kuna masiku zingine tuko na maybe 2 hours ama 3 hours kufanya operation zetu, na kuna siku zingine tunapata kama 5-6 hours. Shida kwetu ni tunaendelea na hiyo time ya maji, lakini hatuwezi fanya chochote na hiyo. Siku hizi tuko kwa time ya social media, Instagram, Facebook, TikTok. Watu wakienda wanapiga hizo ma videos, wakipost, wengine pia wanaona, especially siku hizi ma influencers pia wanaenda, na hiyo ndo ina promote hizo activities. Pamoja na hiyo, watu wakiona wenzao pia wanafanya hizo activities, hao pia wanafikiria okay, next time tukifika Diani lazima tupitie. Hiyo ndo ina create chain.
I love the experience jet skiing. It was fun, very adrenaline feeling.
Many people should come and enjoy the experience because it's a very good, refreshing experience away from work, family, friends.
Diani ama South Coast ni extension ya Zanzibar, extension ya Pemba, sababu tunatumia hiyo hiyo ufuo wa bahari ambao ni moja. Uende mpaka Shimoni ambapo sasa hizi tuna poti, unaenda mbele moja kwa moja utafika Pangani Tanzania. Kwa hivyo ni sehemu moja yote. Kwa hivyo kulingana na ile East African Community na barabara ziko nzuri, saa hizi kuna hii barabara ya Bagamoyo, Mombasa mpaka Malindi ambayo itaunganishwa na Lapsset. Hizo zote zikifanyika inamaanisha kwamba East Africa ilikuwa nchi moja.
Kama unakuja Kenya, pitia coast, Diani, kuna bahari nzuri, ukiona ni best actually in Africa, na vile tunataka ukiingia usikae kwa room, njoo nje tucheze.